Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji wa Talent Online TV kutoka uwanja wa CCM Kirumba, mechi iliyowakutanisha KMC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo umekamilika kwa Dar es Salaam Young Africans kushinda kwa kishindo kwa magoli 2-1 dhidi ya KMC ambao ndo walikuwa wenyeji, na mchezo ulianza majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika na Mashariki, na hivyo hadi dakika 90 ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wameibuka ushindi wa mabao 2-0. Lakini pia nikukumbushe hii ni mechi ya pili ya kocha Cedric Kaze tangu alipopewa majukumu ama alipochukua mikoba ya Zlatko na kushinda mechi ya pili hii. Kumbuka mechi ya kwanza dhidi ya Polisi Tanzania aliweza kushinda bao 1-0. Lakini pia mechi ya pili hii ameweza kushinda mabao 2-1. Pia tunaweza tukasema ni bao 1-0, na hivyo kujiwekea nafasi nzuri kuwa ni kocha ambaye amekuja kuinoa Yanga vizuri sana. Lakini pia nikukumbushe kwamba michezo mingine itachezwa hapo kesho, lakini pia mchezo ambao ulikuwa umetangulia ni kati ya Azam dhidi ya Ihefu, ambapo pia Azam ameweza kushinda kwa ushindi wa mabao 3-0. Labda tu kwa haraka haraka tungeweza ama ningeweza kukusogezea kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilichoweza kuanza siku ya leo dhidi ya KMC, na mambo yakawa ni mazuri sana pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Hebu tutazame kikosi kilichoingia, ama wanasema ile kikosi kilichosafiri dhidi ya Cedric Kaze kilikuwa ni vipi? Ni kwamba golini alisimama Metacha Mnata, lakini pia alikuwepo Shomar Yasin, Mohamed Lamine Moro kama captain, Mwamnyeto pale naye alikuwepo, Mukoko Tonombe, Kisinda Tuisila, Faisal Salum Toto, Kaseke Deus, lakini pia Waziri JR Junior. Sapong alikuwa anamaliza namba 11, lakini pia kwa upande wa substitution alikuwepo Shikalo Faruk Ninja, lakini pia Mauya Nionzi Maharuna Farid, lakini pia Yakub Sogne, Dita Mchimbi. Ndo kikosi ambacho leo hii kilikuwa kinamenyana dhidi ya KMC, ni KMC kama sikosei, ndio watoto wa Kinondoni pale. Kwa hiyo tumeona Metacha, Shomari, Yasini, Lamire, Mwamnyeto, Mukoko, Kisinda, Faisal Salum Toto, Kaseke Deus, Waziri Juma JR Junior, Sapong Michael, lakini pia alikuwepo Shikalo, Ninja Mauya, Nionzi Mafarid, Yakub na Nchimbi. Lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba mabao ya Dar es Salaam Young Africans lakini yalifungwa na Tuisila Kisinda mnamo dakika ya 41, lakini Waziri Junior kaja kufunga bao la pili dakika ya 62. KMC ndiyo walianza kutangulia kuwafunga Yanga, lakini sasa na Yanga nao wakaamua kurudi wakiwa vizuri sana. Hadi mapumziko mpira ulikuwa ni 1-1 kwa magoli yote. Magoli ya goli la kwanza lilifungwa mnamo dakika ya 36, lakini pia dakika ya 41 likarudi, 32 hivi dakika ya 41 likarudi. Kwa hiyo hadi mapumziko watu walienda kwa kutoshana nguvu ya bao 1-1, lakini dakika ya 62 Tuisila Kisinda akaja kufanya yake na kufanya mchezo kukamilika kwa magoli 2-1. Basi tukutane hapo kesho tena kuangalia mchezo utakaowakutanisha Simba dhidi ya Ruvu kama sikosei, Ruvu Shooting kama takuwa sijakosea. Lakini pia michezo mingine tutakuwa tunakupa matokeo. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme kwa heri.